Polisi wa taifa la Israeli wamemkamata mhubiri wa msikiti wa Al-Aqsa Sheikh Ekrima Sabri kwa kuombeleza kifo cha kiongozi wa kisiasa wa Hamas Ismail Haniyeh. Haniyeh aliuawa siku ya Jumatano mjini Teherani, mji mkuu wa Irani, wakati Hamas na Irani zikilaumu Israeli kwa mauaji hayo. Tel Aviv haijathibitisha au kukanusha kuhusika na mauaji hayo. Mmoja wa ndugu wa Sabri alimwambia mwandishi wa habari wa Anadolu kwamba maafisa wa polisi wa Israeli walivamia nyumbani kwake katika eneo la Jerusalem Mashariki na kumkamata. Kufuatia sala ya Ijumaa katika msikiti wa Al-Aqsa, Sabri aliongoza sala ya mazishi bila ya kuwepo kwa Haniyeh. Watu wa Yerusalem na viunga vya Yerusalem kutoka katika mimbari ya msikiti wa Al-Aqsa wanaomboleza kifo cha shahidi Ismail Haniyeh, alisema wakati wa mahubiri yake. Kufuatia mahubiri hayo, polisi wa Israeli walisema wanachunguza ikiwa taarifa hiyo ilikuwa uchochezi na kwamba watachukua hatua ipasavyo. Mhubiri huyo mwenye umri wa miaka 85 alikamatwa mara kadhaa na vikosi vya Israeli katika siku za nyuma na alipigwa marufuku kuingia katika msikiti wa Al-Aqsa katika eneo linalokaliwa na Israeli kwa miezi kadhaa. Taarifa kutoka nchini Israeli zimebainisha kuwa polisi wamemkamata mhubiri huyo kwa tuhuma za uchochezi baada ya kutoa taarifa ya kifo cha kiongozi wa Hamas Ismail Haniyeh wakati wa sala ya Ijumaa. Ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali iliidhinisha uchunguzi huo mapema leo mchana.